Tabora, karibu Toronto.
Kwa hivyo naomba waje kwa wingi tushangilie, na inshallah najua Simba mnyama atalala huko, ataonja asali na yeye pia.
Katika kuelekea mchezo wa Tabora United dhidi ya Simba Sports Club Februari 2 ndani ya dimba la Ali Hassan Mwinyi mkoani Tabora, mtandao wa waandishi wa habari mkoani hapa umetoa katoni kadhaa za maji kwa wachezaji wa timu hii, ikiwa ni sehemu ya kuunga mkono jitihada na hamasa za kuhakikisha wanafanya vizuri katika mchezo ujao.
So sisi kama Tabora United tumeshukuru sana, hasa mimi kama CEO wa Tabora United nimeshukuru sana kwa huo mchango wenyu mliotufanyia, tuletea maji ambao utatusaidia kwenye mazoezi hizi siku mbili tatu zinakuja. Kwa hivyo wachezaji wetu hawatakosa maji wakifanya mazoezi. Kwa hivyo tunawashukuru sana sana na tunawaomba muendelee hivyo hivyo, isiwe mwisho, mkae na mtembee na sisi hadi tutakapofika mwisho. Safari ni ndefu. Kwa hivyo tunazidi kuwashukuru, nawashukuru sana sana na asanteni sana.
Mratibu wa mtandao huu mkoa wa Tabora anaeleza kile kilichowasukuma kufika kiwanjani hapa na kuiunga mkono timu ya Tabora United.
Mwaka jana tulikuwa na season 1 ya Tukutane Tuyajenge na kwa sehemu kubwa tulifanya vizuri. Kwa hiyo mwaka huu wa 2025 tumeingia season ya pili na tukiwa na hashtag ya tathmini ya kina. Na kwenye upande huu wa tathmini ya kina tumeanzia kwenye upande huu wa michezo. Leo tumefika hapa katika uwanja wa Ali Hassan Mwinyi ambapo timu yetu ya Tabora United inafanya mazoezi yake kwa ajili ya kuweza kukabiliana na timu ya Simba. Kwa hiyo tumeona ni vizuri tukaja tukawaunga mkono, tumewaletea maji ya kunywa ambayo tunaamini kabisa yataweza kuwasaidia katika kipindi chote cha mazoezi wakati wanaelekea kukaribia kwenye mechi kati yao na Simba. Niwaombe tu wanachama na waandishi wa habari mkoa wa Tabora kupitia mtandao wao wa waandishi wa habari, mwezi huu wa pili tuna jambo letu. Kabla mwezi haujaisha tuna jambo letu, na lengo letu ni kuweza kukutana kwa pamoja na wadau ambao tumekuwa tukifanya nao kazi kwa kipindi cha mwaka mzima. Kwa hiyo sasa tunakutana kwa pamoja, tunafurahi, tunakunywa, tutabadilishana uzoefu katika maeneo mbalimbali. Kwa hiyo niwaalike wadau, niwaalike waandishi wa habari ambao ni wanachama waweze kujiandaa kwa ajili ya jambo hili, lakini tusisahau ya kwamba hashtag yetu ya mwaka huu Tukutane Tuyajenge 2025 tunafanya tathmini ya kina.
Kwa upande mwingine, mtendaji mkuu wa Tabora United anawathibitishia wapenzi na mashabiki wa timu hii kuwa mpaka sasa mazoezi yanakwenda vizuri na matarajio yao ni kufanya vyema katika mchezo wa Jumapili.
Vile unaona maandalizi yanaendelea, kwa sawa, hatuna injuries, so nina imani Jumapili tutakuwa sawa na tutaweza kupambana na Simba. Tunawaheshimu sababu ni timu kubwa Tanzania pamoja na Yanga, hiyo hamna shaka ni timu kubwa, kwa hivyo tutapambana nao, hatuwaogopi.
Kila laheri kwa Tabora United, tunaamini kuwa uwezo na maarifa ya kuwafurahisha mashabiki wenu mnao wa kutosha.
My name is Kevin King Upemba. I play for Tabora United. So we really appreciate your support. Yeah, this is really a motivation to us as a players. So we are going to stay focused and it shouldn't be the first game or and last. So you should come like each and every game you are playing, you should come and give us support. We really appreciate your support. Yeah, we're okay, we're okay. We are fully focused. We are working so hard. So we are really okay. Yeah, we are Tabora United, so we don't know if they'll come in numbers, but we are asking them even from far, they should support us because we are going to make them happy.
Kuhusu uvumi unaoendelea mtaani kuhusiana na vibali vya baadhi ya wachezaji wa timu hii, mtendaji mkuu anakata mzizi wa fitina dhidi ya wale wote wanaoisemea vibaya Tabora United.
Kila naweza waambia uvumi ziko kila mahali, na ila nawaambia muwe mnapata official report kutoka kwa club. Kwa hivyo sasa sisi hata sisi tunazisikia ni uvumi. Kwa hivyo si hatuwezi ongelelea uvumi unless tuwe na factual facts ndio tunaweza ongea. Taratibu tushafanya na taratibu haufanywi na siku moja. TFF wako na sheria zao, bodi ya ligi wana sheria zao, uhamiaji na zote tumevifuata, tumevikamilisha. Sasa kile tunangojea leseni, labda leo ama kesho tutavipata. Tumemaliza utaratibu wote, hatuna shida. Naambiwa na Tabora waje kwa wingi. Tumepunguza viingilio vya mzunguko.
Kutoka 10,000 hadi 5,000. Kwa hivyo tunaomba waje kwa wingi washangilie timu yao, na isiwe Simba peke yake, watushangilie mechi zote, zote ni muhimu sababu ni pointi 3 kila mechi. Kwa hivyo naomba waje kwa wingi tushangilie, na inshallah najua Simba mnyama atalala huko, ataonja asali na yeye pia.
Kupitia YouTube channel, gonga na subscribe channel yetu ili uwe wa kwanza kuhabarika
na kuburudika na Toronto Online TV. Karibu Tabora, karibu Toronto.